Hello.
Hello.
Good morning.
Morning.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Yes.
We are calling you from Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Mm-hmm.
Wanakuita nani, my dear?
Hello.
Kutoka wapi?
Hapa tu Embakasi.
Hapa Embakasi, Nairobi.
Mm.
Habari ya Embakasi?
Poa tu.
Ehe, najua sasa ni kibaridi baridi kweli, rasharasha hapo kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo uko nyumbani ama uko wapi, Sara?
Niko job.
Sasa nimeipata kesi yako katika Kesi Mashinani, na kama mimi Judge Mwashumbe na prosecutor wangu Sugar Boy tuko tayari kusikiza kesi yako.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kesi yako ni gani, my dear?
I have a boyfriend mwenye bado anapenda ex wake.
Yes. Uko na boyfriend lakini bado anapenda ex wake.
Yes.
What do you mean? Come on, kivipi?
Boyfriend yangu tumemaliza naye, it's a year now tukidate.
One year. Ndio.
Mm.
Ehe.
Na huyo ex wake ndio alikuwa first love wake, na wamekaa almost for 3 years, wakaachana this year ikianza.
Ndio. This year ikianza.
Mm.
So walipoachana ndo akaruka kwako immediately.
Yes, the reason waachana ilikuwa huyo ex wake alipata mwanaume mwingine na akapata mimba ya mtu mwingine,
Ndio. Oh, ehe.
so hiyo ndio ilikuwa the reason waliachana.
Ndio.
Sasa
So kwa ufupi unataka kuniambia kwamba your boyfriend hajai kuheal kwa ule ex boy, kwa ile ex girlfriend wake.
hapana, unajua bado he claims that anampenda juu she was the first love.
Unataka kuniambia anakuambiaga hivyo on your face?
That anasema he's ready to move on with me,
But
but bado anapenda ex wake, but within time atamforget. So mi nashindangwa nitafanya nini?
so ni kumaanisha kwamba anaweza kuacha aende katika ex girlfriend wake.
Lakini the problem is huyo ex wake ako na mimba sasa,
Iko na mimba married ama tu ni mimba tu iko nayo?
ako na mimba na boyfriend, alafu hiyo boyfriend yake alisema ati hawezi acha mtoto alelewe na mwanamume mwingine, so hiyo ndio shida.
So are they together ama tu ni ile tu ana ball but they are not together?
They are together.
They are together.
Mimi but I read some messages akiambia huyu boyfriend yangu ati he's not happy.
Na boyfriend yako bado huwa ana communicate na ex girlfriend wake? Huwa wanasema nini kama ushaona communication?
He's in, "I love you, I love you too."
Both of them wanaambiana "I love you, I love you too."
But the problem is hiyo mimba. So huyu boyfriend yangu ataki nini, ataki aibu kutoka kwa family ati huyu mwenye alikuanga demu yake ako na mimba ya mtu mwingine.
Kwamba na my dear, unaongea ni kama hii kitu is very simple. It's like it's not affecting you, you don't care about it, you're okay with it. Ehe.
I'm in hurt mara mingi sana, so I'm used to it.
Boyfriend yako amekuhurt mara mingi. Nipatie kama one incident ambayo amekuhurt ni kama gani?
Juu anipangi attention.
Hakupi attention.
He claims that amechoka kila time after kazi, after tumetoka job si wote, hataki hata to have time together, hataki.
Ndio. You live together?
No.
Aha. Lakini ngoja nikuulize aje? Ushaona hizi dalili zote, my dear. Unafanya nini hapo bado? Na amekuonyesha dalili zote ya kwamba yuko tu, yani wewe ni kama shoulder to lean, eh?
No, I love this guy
You love this guy.
so much.
Do you believe that this guy loves you?
Somehow.
Somehow, but you're not sure. Unaona kwamba are you seeing it ikienda kokote?
I don't know. I'm really confused.
Unajua Mwashumbe, kuna Waingereza pia walisema you never stop loving.
Ndio.
If you love, you don't stop loving. Ni ile tu labda utasonga mbele ufanye kitu chengine.
Yes.
Huyu boyfriend, he loves the ex, si ndio?
Exactly.
Lakini sasa hivi life yake ako na huyu hapa.
Ndio.
So naona ni jukumu for this woman to make the boyfriend to fall in love and forget the ex.
You want to tell me haja try? Amejaribu ama tumuulize madam. I think you have done everything for this man.
Everything, everything. I've been the best girlfriend living. I've done everything.
But still bado anakuonyesha kwamba roho yake iko ule upande mwingine.
Alafu unajua ananiconfuse juu all of a sudden ananipenda, all of a sudden no.
Kile kitu najua, kama mwanaume ukweli alikuwa in love, deeply in love somewhere. If a man was really deeply in love somewhere, sometimes it's so hard kumtoa pale, by the way.
Sure.
So kile kitu kitakuwa kikifanyika, Wewe tu kwake maybe you're just an object ku please pleasures zake.
Ile kuziba pengo tu.
Na ile tu kuziba pengo maybe.
At least akuwe na mke, akuwe na mwanamke pale. Lakini nikuulize, ushawahi ile maybe siku moja kumuuliza what is that thing ambayo inakufanya labda uko kule kwa ex, hapa kwangu labda sijai kufanyia, sijai kutendea ama sijai kupatia? Ushamuuliza swali kama hilo?
Nilimuuliza but he keeps avoiding those questions.
He cannot answer you by the way and don't na, hawezi kukujibu.
Hawezi jibu hata kidogo.
Hawezi kukujibu. At the end of the day he knows. Lakini wewe pia you can suspect maybe. Kuna vitu ukimfanyia anafurahia na kuna vitu ukimfurahia you can notice kwamba it is 50-50. Let me ask you, apart from you and apart from the ex, kuna mwingine tena?
No, hakuna.
Are you sure?
I don't know, but
Yes, just tell me you don't know, but don't tell me that you don't hakuna. Lakini unataka tukufanyie namna gani? We call him?
Yeye ni karao, so
Yeye ni karao. So tusimpigie simu.
Juu sasa mtamwambia aje? Mtamuuliza aje? So
Tutamwambia tu umekuja katika counseling pale vile, uko depressed na kadhalika.
Pani kotini.
Tungelipenda kujua maswali mawili kutoka kwake pia. Si kile kitu nataka kujua anakupenda ama akupendi. Akuambie wewe pia umove on. Unajua kwa sababu kile kitu nakuona pia wewe umekuwa slave. Umekuwa slave.
Umeingishwa uoga.
Umekuwa slave, uko na fear, alafu pia you don't know kutakwenda namna gani. By the way, you don't know. You are in the dark. So it is high time we shed light. You need to see light at the end of the tunnel. Instead of lying to yourself kwamba uko na mtu unampenda naye akupendi, akuwastie time pia another 3 years, 4 years, na at the end of the day kukuwa hakuna lolote. Maybe kuna mtu pahali umejihold, kuna mtu pahali huenda akakupenda zaidi na ukweli by the way. Do you believe that? So should we call this guy? Wacha tumpigie simu. Anaitwa nani?
Anaitwa.
Hello?
Hello.
Hello?
Good morning, sir.
Morning to you.
My name is Gilbert Omondi.
Mm-hmm.
I'm calling you.
From? Okay.
So kuna promotion tunaifanya saa ya macustomer ambao wanapenda kuvisit sana kukula hapa kwetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At least wapatie hata kama ni voucher complimentary, couples wakuje hapa hivi wa enjoy.
Mm-hmm.
Inshallah.
Mm-hmm. Yeah.
So our system imepick your number. I don't know your name by the way.
Mm-hmm. I'm
You're Sir Daniel.
fine, thank you.
Where are you right now?
At Nairobi.
Nairobi.
Yeah.
So we wanted to treat you, sir, with a complimentary, ukuja ujienjoy wewe na mpenzi wako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilikuwa nataka kujua maybe if you give you this complimentary utakuwa unakuja na nani?
Yeah, nitakuja na my fiance.
Your fiancé.
Yeah.
What's the name of a fiancé, sir? She's called
Yeah.
pande gani?
Yuko Nairobi bado.
Yuko Nairobi bado?
Yeah.
Siku kama ya gani hivi?
Tuseme weekend because niko kazi.
Siku kama weekend kazi.
Yeah.
That's nice by the way.
Yeah.
Na mwenyewe pia tuko naye katika laini.
Mm-hmm.
Yuko hapa katika laini pia Sara.
Okay.
Yes.
So Mr. Daniel amesema kwamba atakuwa akikuja na wewe kuenjoy hii special offer. Ndio umemsikia lakini?
Asante.
Hebu talk to Mr. Daniel.
Hello babe.
Hello.
Sasa
Vipi?
umesikia venye umeambiwa.
Yeah.
Okay, sawa basi weekend tutaenda.
Okay, sawa.
Okay.
Tuko mbele pamoja.
Haya.
Mr. Daniel, thank you very much, sir.
Yes, sir. Okay, welcome.
You love this woman sana.
Sana. Yeah.
She's everything to you.
Yeah.
Una plan namna gani in future? Maybe wife ama ni kujienjoy tu?
Wife.
Wife material.
Yeah.
For real, for real, Mr.
Okay.
Come on, ukweli.
Kweli?
Tuko mwambie basi asikie kwamba unampenda.
Yeah, anajua.
Anajua.
Yeah.
Thank you very much, sir. Have a good day.
Okay.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Yes.
Wewe ndio uko na wasiwasi tu, jamaa anakupenda pia na wewe.
Tuliza pia wewe. Tulia pia wewe.
Wewe ndio uko na wasiwasi.
Pele pele nyingi. Ushaekwa vizuri kumbe.
Huyu jamaa anakupenda by the way. Kile kitu nimeona na by the way.
Mhm.
It's not easy by the way. Give him time to heal.
Mhm.
But what I know ni kwamba ameaccept kwamba ameachwa na ule ex mwingine na is moving on.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kile kitu utakuwa continue being a good lady ambao umekuwa kwake.
Kama ni ukweli ingelikuwa hakupendi, definitely hata kama angechoose yule ex, angechoose mtu mwingine.
Okay.
Because ameongea without hesitating. Hata hajafikiria. Straight away amesema tu.
Yeah.
Hangeanza, hajaanza hata hajauliza hata swali. Unajua kama angeanza kufikiria na kuhesitate, ningemshuku, lakini ukweli anakupenda huyu mwanaume.
Easy.
So easy, take it easy.
Tulia, tulia.
Sawa, Sugar boy.
Are you happy?
Yeah, I'm happy.
Are you happy now?
Yes, lakini sasa shida ni sijui nitamwambiaje hiyo siku ikifika.
Ehe. Siku gani?
Hiyo Saturday sasa.
Hiyo siku ya Saturday. Sasa cheza kama wewe, tumia mfuko wako, go treat him.
Okay, I will.
You can even go there buy complimentary. They can give you complimentary. Kuwa mjanja na wewe Sara pia.
Si ndio?
Sawa sawa.
Thank you, thank you.
Nenda pale leo nunua complimentary. Mwambie mimi nataka complimentary ya kuja Saturday na mtu wangu. So ukienda pale vile wewe produce complimentary.
Sawa, thank you.
Wacha kule ribs pale ya enjoy, alafu mregee nyumbani pale vile, kama mtakuwa sitting room, mtakuwa bedroom, mtakuwa nini?
Akule ribs zako.
Yeye pia enjoy ribs.
Thank you guys.
Ni sawa sawa.
Thank you.
Kwa mpigo tena zaidi.
Watoke wakuje.
Okay, see you guys.
All the best and take care.
Thank you.
Kwa mpigo tena zaidi.
Ati huyu.
Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.
Wewe ndiye mwatu, mbona ushaanza kumtamani tamani wewe?
Mimi nasema tu yeye mwenyewe ana bahati, ana karao, alafu karao mwenyewe amekufa ameoza yani.
Ehe.
Lakini ana ule wasiwasi tu kidogo yani, unajua? Alafu hakuna polisi wa mke mmoja.
Ehe.
Ile tu anaweza kuwa wewe ndio yule main, lakini lazima ine pap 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 pap.
Sasa unaharibu.
Sasa ndio main sana.
Sasa unaharibu. Unaharibu.
Ani real, that's the way it is.
No, imeenda no, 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 no.
There is no police.
Even if it's reality, lakini usispoil kitu ambacho kimekuwa kizuri. Now you are spoiling.
The slogan, ama the motto of police is thank you.
Utumishi kwa wote. Lakini hata kama ni utumishi kwa wote, inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.